Hawa mimi nakufahamu kama Hawa, lakini kuna watu wanakutazama sasa hivi wanataka kufahamu Hawa ni nani na anafanya nini sasa hivi.
Kwanza kwa jina naitwa Hawa Maulidi aka H Kuku. H Kuku ndo jina langu la kisanaa, ndo jina langu la mtaani, ndo jina langu la kila sehemu. Watu wananitazama sasa hivi kwa vitu mbalimbali. Natazamika kama director, natazamika kama msanii, natazamika kama storywriter.
Hivi kwa nini kwenye nimefuatilia movie kadhaa naona director ni huyo huyo, anayeandika script ni huyo huyo, naweza kuwa msanii tena pia ni huyo huyo, director Hawa Kuku, script writer Hawa Kuku, sijui unaweza kukuta naye yupo tena kwenye mshiriki pia ni Hawa vile vile. Hii hamuoni inaweza kuwa ndio sababu ya kuwa na movie ambazo hazina ubora ule, au ni vipi? Tamani zaidi kufahamu.
Asante. Kuwa director, msanii huyo huyo na mtunzi huyo huyo si kitu, wala sio kwamba ndo inakuwa kwamba movies zinakuwa hazina ubora. Hapana. Mara nyingi nasemea sasa binafsi. Nasemea binafsi. Mimi binafsi nikiwa nafanya kazi zangu, nafanya kazi nikiwa peke yangu, na sometime unaweza ukamfuata labda director, ukamkuta director labda anakwambia ana shughuli zake nyingi, alafu pia unaweza kwenda kutafuta labda story kwa mtu anakuuzia labda bei kubwa, wakati ukiangalia labda huenda unaweza kuandika story vizuri tu. Pia kuwa msanii, hilo ni gepo ambalo nilianza nalo awali. Mimi kuwa msanii nimeanza muda mrefu. Na baada ya hapo nimekuja kuwa storywriter na director baada ya kwenda chuo. Nikaona kumbe nina vipaji vingine tofauti na sanaa. Kwa hivyo wakati tukifanya kazi, ukienda kuwatafuta hao watu, unakuta sometimes hupati ushirikiano ule ambao wewe unauhitaji. Sasa kwa sababu unaweza na kwa sababu unaona kabisa kwamba mimi sina payment mfukoni ya kuweza kumpatia yule mtu, inabidi tu ufanye. Yes.
Na rafiki yangu mmoja ni msanii mmoja hivi mkubwa wa kwenye movie za Kitanzania. Ananiambia, aliwahi kuniambia kwamba mpaka hapo alipofikia, tuseme amepitia mishale mingi sana, aidha za kuitwa na madirector aweze kusogea kwenye vyumba vyao au ni kwenye mambo mengine. Kwa hiyo wanasema kwamba amepitia mishale mingi sana. Changamoto iko wapi kwa upande wako wewe kama mwanamke, hasa kwenye upande wa movie hapa Dodoma?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Nimeanza kufanya kazi za sanaa kwenye makundi mbalimbali. Hivyo vitu vipo kwa watu wengine, ila kwangu mimi niliweka msimamo. Niliweka msimamo, na kwa sababu ya msimamo wangu pia niliweza kukwepa hiyo mishale. Changamoto kubwa ambayo mimi nilikuwa nikiipata kwenye kazi za filamu hizi, kwenye makundi ya sanaa, kuna unyanyapaaji. Unanyanyapaliwa sana sana. Yaani mtu anakuignore, anakuona kwamba kuna maneno mengi kwamba hauna appearance.
Muonekano hamna.
Yes, pia hauwezi, yani sio cast nzuri ambayo labda yeye anahitaji. Yani kuna vitu vingi kiukweli ambavyo pia vinakwaza. Sometimes unaweza ukashindwa hata kuvielezea, vinatia uchungu kidogo. Sometimes unaweza ukashangaa labda katika kundi zima kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kushuti movie, alafu ukajikuta labda wewe au watu wawili mmeachwa kwa sababu tu ya huo muonekano unaoitwa muonekano, kwamba wewe hauwezi kuwa na muonekano wala kwanza hauwezi kufanya kazi za sanaa. Hicho ni kitu ambacho binafsi kilikuwa kikiniumiza sana. Si kwangu tu, nilikuwa nikikiona hata kwa watu wengine pia ambao watu wengi wanawaignore. Nimeona sana. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana.
Sasa hivi upo kwenye kundi gani?
Awali kabisa nilipotoka kwenye makundi yote nilikuwa peke yangu. Nilipofanya kazi yangu ya kwanza na ya pili, nilipomaliza nimekuja kupata kundi ambalo linaitwa Mzunguko. Huko kwenye Mzunguko niliitwa kama director. Lakini baada ya kwenda pale Wale watu walinikubali, wamenikubali, wamesema niungane nao, na kwa sasa nadhani naweza nikaendelea nao nikiwa kama director, pia hata kama msanii. Nikiona kama kuna sehemu ya kuweza kucheza mimi basi nitacheza, kwa sababu ni mimi ni msanii pia.
Kuna mzigo mpya tutegemee?
Ya, nina mizigo mipya. Nina movie mbili ambazo bado sijazipeleka sokoni. Moja ndo inafanyiwa editing, moja ilishafanyiwa editing siku nyingi. Pia nilishawahi kuipeleka kwenye tuzo. Sijajua imekuwaje, lakini sijapata.
Yajua ndo walishatoa tuzo sasa.
Yeah, of course walishatoa tuzo, lakini bado ninatakiwa kuifaitia pia. Kuna sehemu nyingi za kuipeleka. Yeah, naweza kupeleka Azam, za kuipeleka DSTV, yeah, ili mradi makampuni yako mengi, ili mradi tu mimi niweze kuperform, nifanye kitu kizuri, nipate pesa ambazo zitanisogeza.
Kampuni yako mengi. Hivi makampuni haya yanawalipa vizuri sana sasa hivi au bado ni tia maji tia maji kama ambavyo ilikuwa mwaka 1948?
Hapana. Kipindi cha nyuma walikuwa kiukweli, ilikuwa ni maumivu. Kipindi hicho bado nilikuwa sifanyi kazi zangu mwenyewe, nilikuwa nikiwa kwenye makundi makundi, nasikia viongozi wanavyolalamika na nini, na sometimes hata kwenye maredio tunasikia wasanii wetu wa Dar es Salaam wanalalamika kwamba bwana, sasa hivi sisi tukiuza movie unapeleka pale Kariakoo unapewa 200,000, labda umegharamikia milioni 2 au milioni 1 na 500,000 au milioni 3, mtu unapewa hela kidogo. Ila sasa hivi naona kama kuna wafadhali mpaka kufika mahali hata mimi najaribu kufanya kitu kama hiki, basi kuko vizuri. At least wanatupa moyo, japo bado hawajafika ile piki ambayo inatakiwa, kwa sababu sisi tuna aso sana, unajua Tuna aso sana, yani mtaji wa kufanya movie sio kitu rahisi. Kwanza unabageni hadi muda wako wa kazi, pia kazi zingine ambazo zinakupa kipato cha riziki lazima uache kwanza ili ufanye movie. Hiyo pesa yenyewe unaipata kiugumu. Kwa hiyo kazi tunazozifanya tunatumia muda mwingi, pesa nyingi, alafu unakwenda kupewa pesa ndogo. Mfano labda kazi yangu mimi nimefanya, labda nimetumia milioni 1 au milioni 2, lakini pale nakwenda kupewa milioni 1, nakuwa bado sijapata chochote. Lakini sasa unaamua kupokea kwa sababu kuna wasanii ambao umewashutisha ile kazi, wanahitaji kupata chochote kitu ambacho watasema kweli mimi nilifanya kazi nikapewa kitu. So unaamua kuichukua hivyo hivyo, wewe unapata hasara, basi unaenda kuwafurahisha wale ambao uko nao ili siku nyingine tena ukiwaita wasiache kuja.
Mamuvi yetu haya mawili ambayo umeyataja, mimi naita mamuvi kwa sababu nimedokezwa ni ya kutisha. Yanaitwaje na au ndo ile bado tunaogopa ile bwana, nikitaja jina la movie yangu kuna mtu naye pia ataenda atapiga kama vile vile, atakuwa anawaza, atachekecha kichwa, bwana hawa atakuwa amepita humu na mimi nipite mule mule.
Hapana, mimi naweza tu nikataja. Kama ataiga jina basi atajua yeye. Movie yangu ya kwanza inaitwa Wrong Couple.
Ambayo hii iko tayari.
Iko tayari kabisa, saa yoyote inakwenda sokoni. Hii nyingine inaitwa Uzwazwa.
Zwa zwa.
Uzwazwa au Mzwazwa. Aha.
Hii ambayo mnataka kuitoa hivi karibuni, maudhui yake hasa yamewalenga wakina nani?
Hiyo ambayo ndo Uzwazwa.
Ndio mambo mnataka kuitoa, mmesikia bana mnataka kutoa hivi karibuni.
Aha. Hiyo tunataka kuitoa iko katika kundi la mzunguko. Siwezi kuitaja jina kwa sasa hivi kwa sababu ni surprise. Siwezi kuitaja kwa sababu kiongozi wangu hajaniruhusu kuitaja.
Mategemeo ni kwamba mnaitoa lini na itakuwa wapi?
Kwa muda siwezi kusema, lakini 2 months inaweza 2 week, mwezi wa pili. Yeah, of course ni 2 week. 2 week. 2 week tunaweza tukaifanyia uzinduzi. Ni movie ambayo kiukweli iko vizuri na maudhui yake ni maisha ya tunayoishi sisi wenyewe ya mitaani, jinsi watu wanavopata tabu, jinsi gani mtu anavotafuta riziki, akishaingia kwenye shida anatafutaje riziki yake ili aweze kukimu mahitaji yake.
Kwenye hii movie labda tunaweza tukasema ugumu ulikuwa wapi?
Kwenye hii movie kiukweli ugumu ulikuwa kwa wasanii. Wasanii wa Dodoma bado hawajapokea kwa mpokeo wa mikono miwili kwamba hii sanaa tunaoifanya ina faida kwetu. Kwa hivyo unajikuta sometime unaweza ukafika location unawasubiri.
Wanaweza wakachelewa. Mtu anaweza ukampigia simu, bwana leo ulikuwa unatakiwa kushuti na umepata taarifa vipi? Anakuambia nakuja, niko njiani. Lakini hiyo anakuja njiani anaweza akafika zaidi ya masaa 2 mbele, na wakati huo mlikuwa mnamsubiri yeye, ni muhimu zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu kidogo vinatufelisha kwenye kazi.
Mzigo utatoka HD. Labda la mwisho sasa kwa wale ambao wana wakazi wa Dodoma ambao wanasubiria hilo movie letu, unawaambia nini?
Wakae mkao wa kula. Wakae mkao wa kula. Mimi ndo H Kuku. Nikiingia sehemu sikubali kutoka bila faida. Lazima nitoke na faida. Kwa hivyo wakae watusubiri tuwatolee kitu ili waangalie na wafurahie, pia waweze kutusapoti.
La mwisho kabisa, movie hii itakuwa inatazamwa kuanzia umri gani?
Hii movie inatazamwa na rika lote. Hata mtoto mdogo wa chekechea ana uwezo wa kuiangalia.